Ukisikia jina la Bi Kidude kwa hakika huishtua nyoyo za watu wengi duniani, hasa hasa wapenzi wa muziki wa taarabu visiwani Zanzibar na duniani kwa ujumla. Bi Kidude alivuna umaarufu mkubwa na kumfanya kuwa kipenzi cha watu duniani kwa uwezo wake mkubwa na wa kipekee kwa kuimba, kupiga ngoma na kumiliki jukwaa licha ya umri wake kuwa mkubwa mno. Jambo hili lilimfanya aweke historia kubwa duniani kutokana na kwamba mpaka sasa haikuwahi kutokea mwanamuziki aliyekuwa na umri kubwa kama alivyokuwa Bi Kidude akitumbuiza juu ya jukwaa. Jina lake halisi alikuwa anaitwa Fatuma binti Baraka. Anakadiriwa kuwa alizaliwa mnamo mwaka 1910 katika kijiji kilichoitwa Mfagimalingo mjini Unguja. Bi Kidude mara kadhaa alipokuwa akiulizwa kuhusu mwaka aliozaliwa, alisema kwamba amezaliwa zama za sarafu ya rupia, yani kabla ya pesa. Wakati huo zilikuwa zinatumika rupia iliyokuwa ikitumika Afrika Mashariki mnamo miaka 1910.
Muhogo aja ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungalipo.
Mnamo mwaka 1920 akiwa binti mdogo alikuwa akiimba katika matamasha ya kiutamaduni huko visiwani Zanzibar. Aliibuka na kuwa maarufu sana tangia akiwa mdogo kwa umahiri wake wa kuimba na kutunga mashairi ya nyimbo za taarabu huko huko visiwani Zanzibar. Kutokana na uwezo wake huo ilimfanya awe mwimbaji wa kwanza wa kike kutoka huko visiwani Zanzibar. Yani kutoka Zanzibar, msanii wa kwanza wa kike ndiye alikuwa Bi Kidude, ambaye kwa jina lake alikuwa anaitwa Fatuma, ila kwa jina la kisanii alikuwa anaitwa Bi Kidude. Alipofikia umri wa miaka 13, wazazi wake walimtafutia mume na kumlazimisha aolewe, jambo ambalo Bi Kidude hakukubaliana nalo na kumfanya atoroke visiwani Zanzibar au katika kisiwa cha Zanzibar na kukimbilia Tanzania bara. Kwa wakati huo ili bado ilikuwa inaitwa Tanganyika. Mnamo mwaka 1940 alirejea kisiwani Zanzibar na kuishi katika nyumba yake akiwa huru na kuendeleza shughuli zake za kimuziki.
Kamfunge kamfunge beberu wa Sumani, umfunge umfunge pahala panapojani. Kamfunge kamfunge beberu wa Sumani, umfunge umfunge pahala panapo.
Aliendelea kufanya ziara mbalimbali Afrika Mashariki. Manake sio tu alifanya muziki yake Tanzania bara na visiwani Zanzibar, lakini pia alitembea maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki. Bi Kidude alikuwa na ujasiri wa hali ya juu, kwani alikuwa akivuta sigara na kunywa pombe licha ya kuwa jambo hilo lilikuwa kinyume na utamaduni wa jamii hasa hasa za Afrika kwa ujumla, au tuseme kwa tamaduni zile zilizokuwa Zanzibar pale. Kulingana na tamaduni za kisiwani humo, ilikuwa hairuhusiwi kwa mwanamke kunywa pombe wala kuvuta sigara. Lakini Bi Kidude alikuwa akifanya hayo kwa ujasiri mkubwa mno. Mbali na kuwa hodari katika utunzi wa mashairi na uimbaji pamoja na uwezo wa kumiliki jukwaa, Bi Kidude alikuwa na uwezo mkubwa wa kupiga ngoma, hali iliyowashangaza watu wengi kwa uwezo mkubwa na wa kipekee mno. Kwa maelezo ya Bi Kidude, aliwahi kuweka wazi kwamba alijifunza muziki kupitia kwa mwanamuziki maarufu kipindi hicho aliyekuwa akiitwa Siti Binti Saadi, kutokana na ukaribu uliokuwepo kati ya wawili hawa, yani kati ya Bi Kidude na Binti Siti Saadi. Ilipelekea Bi Kidude kujifunza kuimba taarabu. Umahiri na umaarufu wa Siti Binti Saadi kisiwani Zanzibar ulipelekea wageni wengi waliofika kisiwani humo kupata shauku ya kutaka kumuona kila wanapotembelea kisiwa hicho. Bi Kidude alikuwa akiwapokea wageni hao na kuwapeleka moja kwa moja kwa Siti Binti Saadi ili kupata burudani ya muziki. Bi Kidude aliwahi kuolewa lakini hakupata mtoto yeyote. Hata hivyo, ndoa yake haikudumu kutokana na alichokiita manyanyaso aliyokuwa akiyapata katika ndoa yake. Ilipofikia mwaka 1930, Bi Kidude aliamua kwenda Misri ambako aliendeleza shughuli zake za kimuziki. Akiwa huko, umahiri wake ulizidi kudhihirika na kumzolea umaarufu zaidi, yani maanake dunia nzima iliendelea kumtambua.
Wahenga wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Hatimaye Bi Kidude alirudi tena visiwani Zanzibar mnamo mwaka 1940, yani huko Misri alikaa kwa miaka 10 pekee, na aliendelea kufanya ziara mbalimbali za kimuziki ndani ya Afrika Mashariki. Bi Kidude pia amewahi kufanya ziara katika nchi nyingi ulimwenguni zikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Ufini, huko Uhispania, lakini pia hata Uingereza ameshawahi kufika. Mbali na muziki, lakini Bi Kidude alikuwa akifanya biashara za kuuza wanja. Kwa sasa hivi akina dada wanapaka mdomoni, na pia alikuwa anauza hina zile za kupaka kwenye kucha. Lakini pia Bi Kidude alikuwa mtaalamu wa tiba za dawa za mitishamba. Kwa sasa hivi tungeweza kusema ni kama mganga fulani wa kienyeji, lakini yeye alikuwa ni mtaalamu ambapo watu wengi wenye maradhi mbalimbali walienda kwake kwa ajili ya kupata matibabu.
Kalamu kwa jambo lisiokuwa, tahadhari na mwiko wakati wa kupakua.
Bi Kidude amewahi kujinyakulia tuzo mbalimbali katika muziki. Baadhi ya tuzo hizo ni pamoja na tuzo ya ZIFF na tuzo ya WOMAX, yani WOMAX. Hakuna kinachodumu milele. Hatimaye wingu la simanzi na majonzi lilianza kutawala pale ambapo malkia huyu wa taarabu alipoaga dunia ilipofikia mwaka 2013 kutokana na maradhi ya kisukari na uvimbe kwenye kongosho. Daima dunia inamkumbuka sana Bi Kidude. Bi Kidude inakadiriwa kwamba alifariki akiwa na umri wa miaka 104 akiwa visiwani Zanzibar. Mimi ni Adili Constantino na kuaga kutoka hapa Acom Media. Hiyo ni historia fupi kwa uchache ya Bi Kidude, malkia huyu wa muziki wa taarabu kutokea visiwani Zanzibar. Bye bye.